Picha maarufu ya Yesu mwenye ngozi nyeupe ilianza kuonekana mnamo karne ya sita katika maisha ya Byzantine Empire. Najua wengi mnadhanigi kwamba sura na picha mnazoziona makanisani ni Yesu za Yesu ni yule Brian Deacon aliyecheza movie ya Yesu, ila mnasahau pati moja ambayo ni muhimu sana. Picha yenye muonekano ule wa Yesu ilianza kutumika karne ya sita. Tuelewane vizuri. Wasanii wa Ulaya walimchora Yesu akiwa na ngozi nyeupe, nywele ndefu za kahawia, ndevu na sura ya kizungu. Sababu ni moja kubwa na ni rahisi sana. Kila mtu anapenda kumwona Mungu akifanana na yeye. Wasanii wa kipindi hicho pia walikuwa wanataka kumchora Mungu anayefanana na wao au kumchora Yesu anayefanana na wao. Tutumie neno Yesu instead of Mungu. Kwa kuwa picha nyingi zilichorwa sana Ulaya na wasanii walikuwa ni wengi, kilikuwa ni kipindi cha my friend George aliniambia ni sorry, nonsense, ni Renaissance, kipindi cha Renaissance. So ikaanza kuonekana kama Yesu ni mzungu kutokana na kwamba picha za wasanii waliomchora Yesu zilikuwa ni nyingi na zote zilikuwa zina muonekano unaoonekana sawa na wao.